Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Juni ya tarehe 12, basi niweze kuchukua nafasi hii niweze kualika tuweze kutazama habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao nasema Battle of Titans ya wana hii ni leo Juni 12 ni ile fainali ya Azam Sports Federation Cup na Sawadogo Banda waigawa Simba. Wana shangwe la Man City usipime ni balaa baada ya kubeba kombe la UEFA na Ihefu ijayo mtaipenda kinoma. Tanzania Prison yaanza na hawa wafuatao, wana mastaa Yanga wa hapa Azam yatengewa shilingi milioni 100 na ni fainali ya kisasi ya Mkwakwani kule pata chimbika ni balaa. Gazeti lingine gazeti la Wamachinga Sport ambao nasema Yanga kwa kosa Aziz Ki na Mayele mechi zao za leo, na wizara kupitia BMT ya gharamia tiketi za timu za Olimpiki maalum na gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga ambao nasema sakata la DP World, Rais Samia ni wa mfano na Mjema awataka vijana kuwa chachu ya mabadiliko chanya nchini. Na wanafunzi milioni elfu moja, 188,128 wachaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Na gazeti lingine, gazeti la michezo Habari Leo ambao nasema Azam Yanga ni kisasi, benchi la ufundi Simba la kabidhi ripoti. Gazeti lingine, tuendelee na magazeti. Gazeti lingine ni gazeti la Yanga. Gazeti la Uhuru nasema Yanga Azam bonge la fainali, na Balozi Dr. Pindi Chama aongoza wa Tanzania, Pindi Chana aongoza wa Tanzania kushuhudia UEFA ya. Gazeti la Uhuru ambao nasema wanafunzi 188,128 kujiunga na kidato cha tano Agosti, na Mjema wataka vijana kumlinda Rais Samia. Na gazeti la Majira nasema Azam Yanga fainali ya kibabe leo Mkwakwani, na Simba Sport yafunguka kuhusu taarifa usajili. Gazeti la Majira kama nilivyokujuza wanafunzi hao 188,128 wachaguliwa kidato cha tano. Gazeti la Nipashe michezo nasema Yanga fainali bila Mayele, Aziz Ki pia. Gazeti la Nipashe nasema makundi CCM hivi ripoti ya uchunguzi hivi ndivyo ilivyo, unyama askari pori kwa wanakijiji. Ja, gazeti la Mwananchi ambao sema azimio la zua mapya, punguzo la kodi, tuzo kilio, bajeti mpya. Gazeti hili la Mwananchi inatupa nafasi ya kuweza kufunga magazeti ya leo Juni tarehe 12. Sina la ziada, naitwa Jameson Paul, tukutane muda na saa mwingine.